Mwanzoni wakati nasikia hayo maneno chote niliumia sana, kwa sababu nikawa naona kama sasa mbona usalama wangu unakuwa mdogo, maka naweza nikatekwa, nikatoa nikaambiwa nitoe labda moto kanivamia, nitotoa siri za Ikulu, wewe unapajua, labda wewe ni usalama, wewe nini. Lakini baadaye nikakaa nikashauriwa na watu, akaniambia wewe maneno yapuuzie, hamna mtu ambaye hatukani dunia hii. Hata Mama Samia wewe leo naye msifia unasema nini, lakini kuna watu bado watamwona mbaya.
Naam, salamu alaikum mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Nikwambie tu ya kwamba kwa story, visa, mikasa, simulizi exclusive na matukio yote ambayo kila kukicha huwa yanatokea, Nyundo TV ndio sehemu sahihi kabisa kabisa. Kama utakubaliana na mimi, moja kati ya tukio ambayo limechukua taswira kubwa sana kunako mitandao ya kijamii, inamaanisha mtandao kama Instagram, YouTube, Twitter, Facebook na mengine mengi, ni kuhusiana na ndugu zetu wauza madafu ambao walipata bahati kualikwa kuelekea Ikulu kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ama Madam President. Leo tupo na moja kati ya vijana hao ama wenzetu hao waliweza kupata mwaliko huo. Tujaribu kuzungumza nao kuhusiana na mwaliko wao ulikuwaje, sherehe yao nzima ilikuwaje, ama walijisikiaje kwa ujumla kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepata mwaliko kuingia Ikulu kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Brother, inakuwaje?
Salama kabisa, vipi hali?
Mambo yanaenda?
Salama kabisa.
Bwana, kwa wale ambao wanakutazama kwa muda huu ndio mara yao ya kwanza kukuona, wanamtazama nani?
Wanamtazama Samuel Komboteka, mwanafunzi wa chuo cha NIT Logistics mwaka wa pili. Yeah. Nauza madafu yetu Z Supermarket ya.
Muuza madafu A to Z Supermarket. Wewe ni miongoni mwa vijana ambao walipata bahati kuingia Ikulu siku ya juzi, waliopata mwaliko na Mama Samia Suluhu Hassan, Madam President.
Ndio.
Nataka nifahamu furaha yako ipoje, ama ulijisikiaje kwa mara ya kwanza unaambiwa kwamba bwana wewe ungana na mwenzako tuelekee Ikulu?
Yani shoti kwa kwanza kabisa nilitegemea kwanza nikifika mle ndani sasa nikamuona mama. Unajua mama atakuwa yuko mbali kabisa, lakini cha ajabu na cha kushangaza nikafika pale mama akapita mbele yangu na kuniambia maneno ya upole. Karibuni sana wanangu, kweli nijisikia faraja sana. Yaani nijisikia kitu kama cha tofauti sana. Kitu ambacho mimi sikutegemea, yani mimi kama mimi. Lakini kikatokea mama anakaribisha kama watoto wake kabisa, karibuni wanangu. Jisikieni mpo huru, jisikieni mpo nyumbani, msiwe na kuweni na amani, msiwe na wasiwasi, kitu kama hicho.
Kabla hujaenda Ikulu ama kabla ya juzi kuwa mama amezungumza na wewe, ulishawahi kupata bahati labda kukaa karibu na mama kiasi kile?
Sijawahi, yani sijawahi kabisa wala kumsogelea, yani hapa na hapa sijawahi kabisa. Ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kabisa. Mama anapita mbele yangu, ananisalimia, tusalimie, karibuni wanangu, anatuongelea maneno ya upole, kweli nilisikia faraja sana.
Wakati mama anasogea karibu yako, anakufuata pale, nataka nifahamu mwili wako ulikuwaje ama taswira gani ambayo kichwani ulikuwa nayo kusema huyu ni Mama Samia, mtu ambaye ni nadra sana kuonana naye?
Yaani kiufupi baada ya kufika kwanza tu kupata kibali cha kuingia Ikulu, nilivyoingia mle ndani. Yaani akili yangu kwanza ilikuwa ipo sawa, yani kama mimi kuchanganyikiwa. Lakini baadaye baada ya kutoka kabisa kweli mama ndo anapita mbele yangu na kunikaribisha, karibu mwanangu. Yaani pale akili kweli mimi nilikuwa nisijielewi, nilikuwa sielewi nafanya nini kwa sababu nilikuwa na furaha ambayo imepitiliza kina. Nilikuwa nimefurahi sana, yani kwa kweli pale nilikuwa nimefurahi mno.
Kauli gani uliongea mara baada ya mama kukuambia karibuni sana wanangu?
Yaani pale nikakosa neno kabisa na kuongea, nikabaki kimya, yani nimeduaa, nabaki nashangaa. Huku naambia nenda kakate dafu kule, yani lakini mimi huko akili yangu yani nilikuwa inawaza mbali, yani kwa sababu hata mtu ambaye angepita mbele yangu kumuona hivi sio ilikuwa ngumu, kwa sababu nilikuwa nimejaa furaha, nawaza mbali, kweli mimi kweli nipo Ikulu. Yani siamini kama kweli ndio imetokea, nilikuwa nimejaa furaha sana.
Watu wengi huwa wanaamini ya kwamba Ikulu ni sehemu pagumu sana kuingia, ama Ikulu ni sehemu ambapo kuna ulinzi kweli kweli. Of course ndio ipo hivyo, lakini mimi nataka nifahamu wewe ambaye tayari umesha experience, tayari umeshaingia Ikulu, hebu tujuze, ni kweli yale ambayo yanazungumzwa Ikulu kupo vile panatisha kiasi hiko?
In short, yani Ikulu unaweza kusema moja kwa moja panatisha. Kwa sababu ni sehemu ambayo hata ukifika pale hata kama huna kosa lolote, lakini huwezi ukawa umekaa umejiamini. Kwa sababu ile ni sehemu ambayo unajua hapa sehemu pana ulinzi wa kutosha. Mpaka kupata kibali cha kuingia mle ndani ni timisi kweli wewe huna kitu chochote kibaya cha kuweza kumzuru mtu, lakini bado huwezi ukawa na amani ukiwa sehemu kama ile. Kwa sababu mpaka unapata kibali cha kufika sehemu kama ile, unajua kabisa ushaaminiwa, ushakaguliwa, amekukagua kwa kuamini kwamba huyo kweli anafaa kuingia humu ndani. Unakuwa na hofu, nikija nisije nikaribu hata sehemu ndogo tu nikaonekana kumbe huyo kijana ni msumbufu. Kwa hiyo ikafika pale nikawa tumepoa, yani tumenyong'onyea, yani huamini kama mimi nipo Ikulu. Huku umejawa na furaha, nimeamini kama kweli mimi ndo nimepata nafasi ya kuingia humu ndani. Na mama ananikaribisha, karibu karibu mwanangu, tulikuwa tumefurahi sana.
Vipi kuhusu walinzi wa mama, hujahofia wala hawajakugusa wala hawajakwambia chochote?
Hamna chochote walichoongea wala kututisha kwa chochote, zaidi hamna chochote zaidi ya kutuambia madogo kateni madafu, wapeni watu wanywe basi, ndio hicho tu.
Mlikuwa ngapi?
Tulikuwa tupo wanne, ndio.
Wanne. Na mlikusanywa vipi mpaka kuwa wote kwa pamoja kuweza kuingia Ikulu?
Inaweza kusema kila mtu alikusanya kivyake. Mimi kama mimi nilipitia hapo ofisini, Akapita mtu akaniambia andaa mzigo, nitakuelekeza muda fulani ulete sehemu fulani. Ulipofika huo muda nikapigiwa simu, nikaleta mzigo, nikapeleka mzigo, nikakuta na wenzangu kule wapo, tukaungana tukawa kama wanne. Yeah.
Sawa. Kwa kawaida wewe dafu unauza shilingi ngapi?
Au shilingi 1000.
Shilingi 1000.
Yeah.
Na Ikulu dafu unaenda kuuza shilingi ngapi?
Kule yani sasa nikasema nilienda kuuza. Kule nilienda kupeleka madafu nipewe zawadi yangu kwa sababu ile niliopewa na bei inayouzia madafu ni bei mbili tofauti kabisa. Yaani kama mara 100 ya hela ambayo mimi nilikuwa nategemea kwamba nitaipata, nilipata hela nyingi sana. Yeah.
Lakini umeniambia wewe ni mwanafunzi wa NIT, is it?
Ndio.
Na pia unajishughulisha na swala zima la kuuza madafu.
Ndio.
Mara baada ya kukutana na Mama Samia Suluhu Hassan, ukuona sasa ni wakati wako wa wewe kuweza kuzungumza kile ambacho unakihitaji moyoni, labda ni kuhusiana akupe mtaji na kitu fulani. Mara nyingi tumezoea kuona kwamba mtu anapokuwa amepata fursa kuweza kukutana na mtu mkubwa kama Mama Samia huwa anaelekeza shida zake. Hata mimi nikipata bahati hiyo huwa lazima nitafanya hivyo. Binafsi wewe ukuona kama ni nafasi sasa kuongea na mama, bwana mimi nauza madafu lakini sipendi, naomba nipe msingi nifanye hivi nifanye vile. Ukuhisi hivyo?
In short kwa pale kwanza mimi yani kwa akili niliyokuwa nayo pale nisingeweza kuongea hicho kitu. Japo hata hiyo nafasi ya kusema nikae na mama nimuelekeze shida na shida gani, kwa kweli sikupata, kwa sababu ni muda mfupi mama akapita akasalimia akaongea maneno mawili matatu akaondoka. Lakini kwa fulani niliyokuwa nayo nahisi hata maneno, hata kama nilikuwa nimepanga nikamwambia mama mimi nina shida na hiki na hiki, nisingeweza kumwambia kwa sababu nilikuwa nimejaa furaha sana.
Sawa. Furaha sasa hivi nahisi tofauti na ile kipindi kile. Furaha upo nje ya Ikulu tofauti na ile ndani ya Ikulu. Umeshakaa umetulia, unahisi kitu gani ambacho sasa Mama Samia labda ulitamani umwambie muda ule hukuweza kwa sababu ulikuwa na furaha. Muda huu unaweza, hebu mwambie tusikie.
Mimi pale mama ningeweza tu kumwambia tu kumuomba tu aniongezee ada kwa sababu maisha mimi nyumbani kidogo familia ni pagumu, kwa hiyo napambanaga mwenyewe, nikipata hela ni ile nilipe kodi, nyingine nipunguzie, niwapunguzie ziada nyumbani. Kwa hiyo ndio kitu ambacho ningeweza kumwambia mama, naomba unisaidie niongezee ada basi. Yeah.
Unasoma kozi gani pale NIT?
Logistic, Bachelor degree of Logistics and Transport Management. Yeah.
Mara baada ya kurudi sasa, umesharudi Ikulu, sherehe zimeisha. Nataka nifahamu ulikuwa na jinsi gani ambavyo watu walikuwa wanakutafuta, whether ni ndugu zako, marafiki zako, na walikuwa wanakuambia nini?
In short yani pale kwanza simu zikaanza kuita. Simu zimeita sana, watu wakiniambia mwanangu, mimi kwanza leo mimi nitakuwa chawa wako, wengine mimi wewe ndo bosi wetu, mimi nitakuwa mfanyakazi wako. Yaani mwanangu, wengine wanaomba mwanangu, naomba hela ya soda, mwingine hela ya chai, wakishajua kabisa kwamba kashaenda kule kweli kapata chochote kitu. Lakini ile hela kuna vitu nimefanyia, nikalipa ada, nikalipa kodi, nikanunua vitu vya ndani. Basi mzigo wa maana ni hela ambayo hata mimi yani kwanza nilivyoipata nikawa nazo nafikaje nyumbani.
Oh, ilikuwa mzigo wa maana.
Furaha ilikuwa imenizidia, hizi hela ni nyingi, mimi nitafikaje nazo nyumbani? Ni hela nyingi sana. Tulikuwa tumepewa.
Yes, kwa hiyo ulivyorudi watu wanaona kama vile umetoboa, yani kila mtu anaomba kile ambacho anakitaka.
In short watu wakajua kabisa huyu sasa hivi ana hela. Kwa hiyo kila mtu akawa anaomba, naomba nitumie hela ya soda, naomba hela ya chai, naomba nitumie vocha, yani vitu vingi, naomba niwe cha wako, naomba uwe bosi wangu, ni vitu vingi. Lakini nikamwambia hali halisi wanangu, mimi hela nimepata kweli, lakini nimefanya hiki na hiki na hiki, na wao wameelewa kwamba kweli nilichokifanya kinaonekana na wameona. Yeah.
Bana, kuna watu ambao wametazama hii video, wametazama video zingine ambazo ambao wao wameshawahi kwenda Ikulu, lakini hawaamini wewe kama umeenda Ikulu. Wathibitishie walau kwa vitu viwili tu. Ikulu kuna mageti 15, Ikulu kuna hiki kuna hiki, basi.
In short mimi Ikulu sijaizunguka yote. Nilivyoingia, tumeingia geti la kwanza ambapo tunajua ukishaingia, mimi ukishaingia Ikulu ndani kuna geti hili ni moja tu la nje. Lakini ukiingia pale kuna geti la kwanza ambapo kushoto kwake, ukiingia kushoto kuna parking. Alafu geti la pili pale ambapo pale hauwezi kupita mtu kwa miguu. Pale lazima yanapita magari tu au nini, lakini kama unatembea unataka kuingia kwa mguu lazima upite huku upande wa kulia, kuna unaona kabisa ameandika milango. Wewe utapita utazunguka na utaingia kule ndani. Kwa kule ndani huko kwingine kwa mbele sijaendelea kwa sababu tulifika geti la kwanza tukaingia geti la pili pale ndio tumefika sehemu husika sasa ambapo tukawa tuende. Yeah.
Kwa hiyo ina maana wewe Ikulu kwenyewe hujafika, wewe umefika mwanzoni mwanzoni tu.
Yeah, sisi nikasema mwanzoni, sisi nikasema ni mwishoni, ni Ikulu yenyewe kwa sababu zile ni mazingira ambayo walikuwepo wao wahusika, wale wageni waalikwa, ndio mazingira waliokuwepo. Kwa hiyo naamini kama pale ndio walipoalikwa wahusika, wahusika waweza wakaalikwa na mama waishie getini. Hapana, ni ndani kabisa. Kwa sababu pale ni ndani Ikulu, kwa sababu ni sehemu ambayo watu wageni wamealikwa na wale wageni walikuwa wako pale na mama akaja pale pale. Yeah.
Bwana, kuna kitu ambacho kimeleta mkanganyiko. Tunafahamu wewe ni muuza madafu, alafu wewe ni mwanafunzi wa NIT as you said. Na imekuwa ni maneno ambayo gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanasema kwamba sio kweli, huyo sio mwanafunzi. Nataka nifahamu kwamba wewe hii inakuumiza kiasi gani?
Mwanzoni wakati nasikia haya maneno, chote niliumia sana. Kwa sababu nikawa naona kama sasa mbona usalama wangu unakuwa mdogo.
Naweza nikatekwa, nikatoa, nikaambiwa nitoe labda moto kanivamia, nitotoa siri za Ikulu, wewe unapajua, labda wewe ni usalama, wewe nini. Lakini baadaye nikakaa nikashauriwa na watu, akaniambia wewe maneno hapo yapuuzie. Hamna mtu ambaye hatukani dunia hii. Hata Mama Samia wewe leo naye msifia unasema nini, lakini kuna watu bado watamwona mbaya. Mtu yeyote yule mzuri, lakini kuna watu hawakosi kasoro za kumhukumu mtu. Kwa hiyo haya maneno wewe achana nayo tu, wewe angalia kilichokuleta Ikulu, umefanya kilichokuleta, uliza kile kinachostahili kuongea utaongea, au maneno ya watu achana nayo. Kwa mimi nimefanya hivyo kwamba mtu akiongea kama wewe ni usalama sawa, wewe sio usalama sawa, vyote utakavyokuwa sawa, lakini uko utabakia vile vile kama mimi ni muuza madafu ni mwanafunzi NIT basi.
Watu wanasema ni usalama.
Ya, watu wanahisi labda mimi ni usalama kwa sababu kama labda mtu wa kawaida anaweza kaingia Ikulu. Alafu kuna wengine wanaoji utaona mazingira kama mimi nijiweza natokea Mburahati nasoma NIT. Alafu onekana wewe unauza madafu posta inakuwaje? Itimisi mimi nimeandaliwa nije mazingira nifanya nauza madafu ni usalama, lakini kitu ambacho mimi sidhani kuna ukweli wote, sijui yani hamna chochote kinachoendelea. Yeah.
Kuna watu ambao huwa wanabeza sana hizi shughuli ndogo ndogo za uza madafu, lakini mwanetu umetoboa muuza madafu ati mwisho wa siku umeingia Ikulu. Kauli yako ni ipi juu yao?
Mimi ninachotaka kuambia tu vijana wenzangu tusikate tamaa. Na katika kupambana kwetu, cha kwanza tuombe bahati, pia tumuombe Mungu. Kila kitu kinawezekana. Hata mimi mwenyewe sikutegemea kama itakuja itokee siku. Sio kupata tu hela, kama tu nipate tu mwaliko kama njoo Ikulu uuze madafu. Hata kwa bei nao uzaga tu labda nikauze Ikulu. Sikutegemea hicho kitu kama itakuja itokee hiyo siku. Unaona, lakini hata nikategemea kwamba hata kama mzigo utahitajika Ikulu, maybe hata taishia hata getini tu huku nje. Unaacha mzigo, watu wanakuja wanachukua na kupeleka ndani. Lakini nikapata bahati mimi mwenyewe kabisa unafunguliwa geti, ingia ndani. Chochote nijisikia faraja sana.
Bana, mimi nakushukuru sana kwa time yako.
Asante sana bwana.
Yes bwana, ilikuwa ni mahojiano halali, mahojiano salama kabisa na vijana wenzetu ama kijana mwenzetu ambaye ni miongoni mwa vijana ambao uliweza kupata mwaliko na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Madam President, kuweza kumkaribisha kujumuika kwenye hafla ya futari pale Ikulu. Mimi ni tayari nimeshazungumza maneno mengi sana kuhusiana na vile ambavyo yeye amejisikia, na maneno yamekuwa ni mengi, watu wanamsema vibaya, wanasema kwamba yeye sometimes sio tu muuza madafu. Yeye amesema ni mwanafunzi wa NIT alafu ni muuza madafu, ni hivyo tu, lakini amesema watu wamefika mbali zaidi, wanasema kwamba yeye ni usalama, lakini yeye amekanusha, amesema kiuhalisia yeye ni muuza madafu alafu yeye ni mwanafunzi wa NIT. Naomba tubaki humo, lakini kubwa zaidi nikwambie tu, hebu acha comment yako kwa chini hapo kuhusiana na yote ambayo amezungumza. Na kama kuna sehemu ambayo tumekosea tunaomba radhi kwa sababu sisi ni binadamu, lakini kama kuna sehemu ambayo amezungumza kiufasaha zaidi umeipenda, tuachie comment yako kwa chini hapo, tuambie vile ambavyo wewe umependa, lakini usisahau kumwachia hongera yake, maana ni vijana wachache sana wanapata bahati kuelekea Ikulu. Bana, hii ni Nyundo TV, mpaka wakati mwingine, thanks for watching.